Serikali inatathmini na kuwatambua Wakenya waliojipatia ujuzi kupitia mafunzo yasiyo rasmi kwa lengo la kuwapa vyeti chini ya mpango wa kutambua vipaji, yani Recognition of Prior Learning. Katibu wa elimu ya kiufundi Esther Muoria, ambaye alizindua mpango huo katika chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kabete, alisema shughuli hiyo inatekelezwa katika taasisi mbalimbali za kiufundi na maeneo yaliyo na miradi ya ujenzi kote nchini.
Katibu wa elimu ya kiufundi Dr. Esther Muoria amezindua rasmi utoaji mafunzo ya mpango wa kutambua watu waliopata ujuzi bila kupata elimu rasmi unaoendelea kote nchini, yani RPL. Dr. Muoria amesema ingawa idara hiyo inakumbwa na changamoto ya ufadhili, inalenga kutoa mafunzo kwa zaidi ya walimu 7,000 watakaopewa jukumu la kutoa mafunzo hayo kote nchini.
As the TVET body who are charged with the responsibility of going out there and assessing people who are out there and certifying them, we are going to do it right. And we are going to do it after being completely sure that the people who we are certifying are people who can do the skill that we are talking about requisitely.
Walimu hao watapewa jukumu la kutathmini na kutambua Wakenya ambao wamejipatia ujuzi kupitia masomo isiyo rasmi kwa lengo la kuwakabidhi vyeti.
Somebody received this certificate. There are those who will want to use it to seek employment opportunities. Others will use it to compete for contracts, compete for government contracts. Others will use it for improved wages in the construction sites.
We have a team of around 90 assessors from outside, from institutions, from the Ministry of Education, state agencies. We have all those people, officers, coming to do the training of RPL practitioners.
Aidha, Wakenya 2480 wanatathminiwa tayari katika maeneo mbalimbali ya ujenzi, yakiwemo maeneo ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
We have the in-house assessment, which is done in TVET institutions. We also have on-site assessment that is done in the workplaces. And one of the most critical site assessment is where we have the affordable housing construction sites.
Our institutions are fully equipped to do the RPL assessment, both in human resource aspect and also in facilities.
Mpango wa RPL ni mchakato wa kutambua rasmi ujuzi na uzoefu uliopatikana kupitia masomo yasiyo rasmi au uzoefu usio rasmi wa kikazi au kimaisha. Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.